Lakini niseme tu katika mashindano yetu sasa hivi tuko viumbe sisi binadamu peke yake, lakini mara itakapoanza kusoma Qur'ani kuna viumbe wengine wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watajumuika na sisi, na wao wanajua kwamba Qur'ani ikisomwa inahitaji utulivu. Inawezekana kabisa kabla ya sisi kukufikia kukwambia unyamaze kama unaongea ama utulie, wakaanza kukunyamazisha wao, na wakikunyamazisha wao utatupa tabu sisi waandaaji na wasimamizi wa shughuli yetu. Hivyo nisisitize kwa wanafunzi wa madaris ambao mko kwenye kila kona, akae msimamizi upande wa kiumeni na kikeni, ili shughuli yetu hata watakapofika viongozi wetu wakubwa iwe na nidhamu ya utulivu. Baada ya utangulizi huu, niseme kwamba shughuli yetu tunaifungua kwa dua, na dua hii ni kuombe mratibu wetu mkuu Sheikh Mbese, wewe ndo uje utuambie nani mwenye makamu ya kuifungua dua hii. Kisha baada ya hapo mwanafunzi Ismail Yusuf Hamad ajiandae kwa ajili ya kusoma ma tayassar min al-Quran al-Hakim. Sheikh Mbese, falyatafaddal mashkuran. Ukitaka kufungua we mwenyewe sawa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sheikh kwa dua ya ufunguzi. Na sasa tunakitambika kiti chetu hichi cha wasomaji wetu kwa kumtanguliza Ismail Yusuf Hamad atusomee dakika 3 ma tayassar min al-Quran al-Hakim. Ismail, falyatafaddal mashkuran. Tuwe watulivu na wanyenyekevu ili tupate rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Faman khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Baada ya Qur'ani ya ufunguzi, nimuombe Ustadh Rajab Farijala kwa ajili ya tamko ama neno la makaribisho. Ustadh Rajab Farijala, amiri wa UMASATA, falyatafadhal mashkuran, dakika 2 kwa ajili ya tamko ama neno la makaribisho.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu hadhirin, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tupo katika mashindano ya Qur'an. Hebu tuoneshe umma kwamba kweli tumekuja hapa kwa furaha kubwa na bashasha nyingi. Nichukue fursa hii kwa niaba ya taasisi ya Ashabul Kahf chini ya ulezi wa kiongozi wetu, mpambanaji wetu, ndugu yetu Bwana Suleiman Jaf, lakini vile vile chini ya mtendaji wetu ndugu yangu Bwana Aruna Mbese. Nichukue fursa hii ndugu zangu kwa kuwakaribisha katika mashindano haya, mashindano yenye hadhi ya kimkoa wa Dar es Salaam. Karibuni sana. Naomba mjisikie mpo nyumbani. Mtu yoyote akiwa na dharura ya aina yoyote, tunao vijana wetu ambao tumewapanga kila kona, wamevaa reflector na wengine wamevaa vitambulisho. Una dharura yoyote, usisite kumfuata huyo ambaye kavaa kitambulisho au ana reflector, kumweleza tatizo lako, na yeye kwa uwezo aliokuwa nao atalitatua, na akishindwa kulitatua basi atalileta kwetu sisi viongozi, tutalishughulikia. Nisichukue muda mrefu sana, narudia tena, karibuni sana, karibuni sana Ashabul Kahf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nikushukuru sana Sheikh Rajab Farijala kwa neno la makaribisho, na bila kupoteza muda nimuombe jaji kiongozi Sheikh Rashid Hussein aweze kututolea mwongozo mfupi sana wa namna yatakavyoongozwa mashindano yetu Katika makundi mawili tuliyokuwa nayo leo hii. Kundi la kwanza ni kundi la juzuu 1 na kundi la pili ni juzuu 30 kwa maana ya msahafu mzima. Sheikh Rashid, ni kuombe kwa mwongozo mfupi sana pamoja na kulitambulisha jopo la majaji. Karibu.
Mwanafunzi atakayeitwa jina akakaa katika kiti cha kuulizwa maswali, wakati anakaa atakuwa ana alama zake 100 kwa swali moja. Kwa maswali mawili atakayoulizwa atakuwa na alama 200. Baadaye tutafuta wastani. Wakati anakaa atakuwa na alama 60 za hifdhi, atakuwa na alama 35 za ahkami, na atakuwa na alama 5 kwa ajili ya sauti pamoja na ada. Hizi alama 60 za hifdhi zitakuwa zinapungua kadiri ambavyo yeye mwenyewe atakuwa anazipunguza kutokana na yale makosa ambayo yatakuwa ameyafanya katika kusoma kwake. Upunguzaji wa alama utakuwa wa namna tatu. Kuna makosa zitapunguzwa alama 3, kuna makosa zitapunguzwa alama 2, na kuna makosa itapunguzwa alama 1. Makosa ya alama 3 ni pale mshiriki atakaposoma akamaliza aya akashindwa kuanza aya inayofuatia, jaji akimtajia hapo atakatwa alama 3. Makosa ya alama 2, mshiriki wakati anasoma ikatokea ameacha neno, kasoma karuka neno au kaongeza neno, atakatwa alama 2. Au kabadilisha kibwagizo atakatwa, tukisema kibwagizo tunakusudia mwisho wa aya, atakatwa alama 2. Ama makosa ya alama 1 katika hifdhi ni yale ambayo yatakuwa ya kubadili herufi au kuacha herufi, pia kubadili irabu, sehemu ya fatha kaika kasra, basi atakatwa alama 1. Ama makosa ya ahkami, kila kosa atakalolifanya katika ahkami atakuwa anakatwa alama 1 na wala hatatajiwa. Ni majaji ambao watahusika na kazi hiyo, watakuwa wanazipunguza zile alama kadri ya makosa ambayo watakuwa wanayafanya yule ambaye anasoma. Alama 5 za sauti na ada hizi zitakuwa zinaangalia utulivu wa msomaji pamoja na namna gani ameweza kutulia na naghma yake au makamu yake anayoisoma, na namna gani sauti imetoka kubwa ikasikika kwa uzuri. Kwa majaji wataangalia vigezo hivyo ndio wataweza kumwekea alama ima 5, au kama kuna kosa lolote kalifanya katika utulivu huo basi inaweza kupungua 1 kwa kadri itakapokuwa moja moja mpaka pale atakayojaliwa kuwekewa. Tukichanganya alama zote hizo tunapata alama 100. Baada ya kusema hayo, nilifanya jambo la pili ambalo nimetakiwa kulifanya, nalo ni kutambulisha jopo la majaji ambalo leo hii Allah amelijalia kuwa ndio watakaosikiliza Qur'ani ya vijana wetu hawa na kuweza kuwajazia kile ambacho watakuwa wamekipata kulingana na taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzo kabisa kuliani kwangu ni Sheikh Yusuf Ramadan, maarufu tunamuita Dr. Qaradawi. Ndugu yetu huyu au shekhe wetu huyu, yeye atahusika na swala la ahkami pamoja na sauti. Maanake kuna alama 40 anazo shekhe pale kwa kila swala atakalosoma mtoto hapa. Anayemfuatia kuliani kwangu Ustadh Suleiman Alawi, yeye atakuwa ana alama 60 za mshiriki, akiwa anaangalia ameweza kuzipata zote au zimepungua kulingana na makosa atakayokuwa anayafanya. Huyu wa karibu yangu kabisa kuliani hapa ni Al-Ustadh Abdul Hamid Mas'ud. Yeye atashirikiana na Al-Ustadh Yusuf katika swala la ahkami pamoja na sauti. Kushotoni kwangu mwanzo kabisa tuna Ustadh Dalil Musa. Hizi kompyuta mnazoziona hapa mbele yetu Mpango wote ndio uko kwake yeye pale. Kwa mshiriki akishachukua bahasha pale hapo chini atamkabidhi Ustadh Dalil, yeye ndio ataturuhusu sisi kuyaona yale maswali ambayo tutakuwa tunamsikiliza kijana akiwa anayasoma. Anayefuata baada ya Ustadh Dalil ni Ustadh Umar Mwinyi. Kazi yake itakuwa ni kuuliza maswali kwa vijana. Mwanafunzi akishakaa pale, kashachagua swali lake, Ustadh Umar atafanya kazi ya kuwa anasoma lile swali, kumsomea kijana ili aweze kusoma. Aliyepo kushotoni kwangu karibu kabisa hapa al-Ustadh Umar Bilal. Ustadh Umar Bilal yeye atahusika na swala la hifdhi. Kwa mtaona tumewagawa wasikae pamoja ili kila mmoja apate kusikiliza na aweke alama atakazoziona kwa kijana alizozisoma. Shekhe ni mtu wa hifdhi na shekhe hapa ni mtu wa hifdhi, tumeweka tofauti. Wa mwanzo kule ni mtu wa ahkami na huyu ni mtu wa ahkami, tumeweka tofauti ili zile alama zisifanane na wala wasishauriane. Wakikaa pamoja pengine wangeshauriana tumpe ngapi huyu. Kwa hiyo hilo kwa uwezo wa Allah halitakuja kutokea. Na mimi ninayezungumza hapa Al-Akh Rashid Hussein Said ndiye ambaye kwa leo hii nimepewa jukumu la kusimamia idara pamoja na kuwaongoza wenzangu katika kazi hii. Mwisho nimwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki tuweze kuifanya kazi hii kwa uadilifu na kwa umakini mkubwa, lakini awape taufiki sana vijana wetu wanaoshiriki, basi washiriki vizuri na wasome Qur'ani vizuri, tupate ladha ya Qur'ani katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Sote tumesikia mwongozo wa namna mashindano yatakavyoendeshwa, tukiwa tunaamini wako wafuatiliaji wengine ama majaji wengine ambao sio rasmi watakuwa pembeni wakifuatilia na wenyewe kwa ukaribu. Mwongozo utakaofuatiliwa ndio huo, na vingine kama alivyosema jaji kiongozi watavifuatilia pale na hawajavisema, na matokeo yatakayotoka kwa majaji wetu tuliowapendekeza ndiyo tutakayoyatangaza na kuweza kuyatambua, ijapokuwa mwingine anaweza akawa alikuwa jaji yuko pembeni, jaji binafsi akawa na matokeo yake binafsi, yatakuwa ni ya kwake, lakini kama taasisi hatutoweza kuyatambua. Mashindano yetu kama nilivyosema hapo awali, tuna makundi mawili, juzuu 1 na juzuu 30. Hawa ndio watakaosoma mashindano yetu ya leo, lakini yamekwisha tangulia makundi mengine kusoma ambayo ni juzuu 3, juzuu 5, juzuu 10 pamoja na juzuu 20. Haya ni makundi ambayo yalishatangulia kusoma. Leo tunakamilisha. Nianze kwa kumuita mshiriki wa kwanza kundi la juzuu 1, Suhaila Yakub Abdallah. Suhaila, tunaomba uchague bahasha kwenye meza yetu hapo, yoyote unaipenda, kama ni ya juu, ya chini, katikati, ikabidhi kwa jaji mrusha maswali, tayari uje ukae kwenye kiti chako kwa ajili ya kujibu maswali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يوم ترجف الراجفة.
يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة. يقولون
قالوا تلك إذا.
وإذا هم
قالوا تلك إذا كرة خاسرة.
قالوا تلك إذا كرة خاسرة. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى.
حسبك. عبدا إذا صلى.
عبدا إذا صلى. أرأيت الذي.
أرأيت إن كان على الهدى.
أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت الذي أرأيت الذي كذب.
أرأيت إن كذب وتولى.
أرأيت الذي كذب وتولى.
أرأيت إن كذب وتولى.
أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى.
حسبك. صدق الله العظيم.
Mshiriki aliyemaliza ni Suhaila Yaqub.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم. على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم.
حسبك. يحسب أن ماله أخلده.
يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة.
حسبك. صدق الله العظيم.
Mshiriki aliyemaliza ni Aisha Salum Juma mwenye umri wa miaka 6 akipishana na Ahlam Yahya Jaruf. Chagua bahasha ya maswali ya Ahlam, kabidhi kwa majaji, uje ukae kwenye kiti chako rasmi kwa ajili ya kujibu maswali yako. Ahlam umri wake ni miaka 6, ajiandae baada yake Arafat Haruna Mbese.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وإذا النفوس زوجت.
وإذا النفوس زوجت. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. وإذا الصحف نشرت. وإذا السماء كشطت. وإذا البحار فجرت.
وإذا الجحيم سعرت.
وإذا الجحيم سعرت. وإذا الجنة أزلفت. بأي ذنب.
علمت نفس ما أحضرت.
علمت نفس ما أحضرت. يا
فلا أقسم.
فلا أقسم بالخنس.
حسبك. وقد خاب من دساها.
وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فكذبوه فعقروها. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. ولا يخاف عقباها.
حسبك. صدق الله العظيم.
Mshiriki aliyemaliza ni Ahlam Yahya Jaruf, na mshiriki anayekuja kusoma hivi sasa ni Arafat Haruna Mbese, umri wake ni miaka 7. Ajiandae baada yake Hajrat Kabadi Abdallah. Na hizo ni mbwembwe za watu wetu wa Scout kuhakikisha mambo ya Qur'ani hapa yanakwenda sawa. Takbir.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Innal ladhina amanu wa وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ
إن بطش ربك.
إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد.
حسبك. ألم نشرح لك صدرك.
ألم نشرح. ألم نشرح.
ألم نشرح لك صدرك.
ألم نشرح. ألم نشرح
لك صدرك ووضعنا عنك وزرك.
ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
حسبك. صدق الله العظيم.
Huyo ni Arafat Haruna Mbese. Mshiriki anayekuja kusoma hivi sasa ni Hajrat Kabadi Abdallah. Umri wake Hajrat ni miaka 7. Ajiandae baada yake Fatma Madua Yusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فقال أنا ربكم الأعلى.
فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية.
حسبك. صدق الله العظيم.
Mshiriki aliyemaliza ni Hajrat Kabadi Abdallah, na anayekuja kusoma hivi sasa ni Fatma Madua Yusuf. Fatma umri wake ni miaka 6, ajiandae Behadhir Fadhil Ayub.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
حسبك. وما أدراك ما العقبة.
وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا
حسبك. صدق الله العظيم.
Mshiriki aliyemaliza ni Fatma na mshiriki anayekuja kusoma hivi sasa ni Behadhir Fadhil Ayub.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وحدائق غلبا.
وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة.
حسبك. ولسوف يعطيك ربك فترضى.
ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
حسبك. صدق الله العظيم.
Mshiriki aliyemaliza ni Behadhir Fadhil Yusuf Ayub. Ajiandae. Anayekuja kusoma hivi sasa ni Suhaila Rashid Khamis.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ليس لهم طعام إلا من ضريع.
ليس لهم طعام إلا من ضريع. لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة.
حسبك. أرأيت الذي يكذب بالدين.
ارجع.
الذي يكذب بالدين.
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
حسبك. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Mshiriki aliyemaliza ni Suhaila Rashid Khamis, na mshiriki anayekuja kusoma hivi sasa ni Ulfat Maulid Umar. Ulfat umri wake ni miaka 6, ajiandae baada yake Hudhaifa Qasim Shelimo. Anayekuja kusoma hivi sasa ni Ulfat mwenye umri wa miaka 6, ajiandae baada yake Hudhaifa Qasim Shelimo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فأنت عنه تلهى.
فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. ثم أماته فأقبره. ثم إذا شاء أنشره.
حسبك. إذا زلزلت الأرض زلزالها.
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
حسبك. صدق الله العظيم.
Mshiriki aliyemaliza ni Ulfat Maulid Umar mwenye umri wa miaka 6, na mshiriki anayekuja kulifunga kundi hili la juzuu moja ni Hudhaifa Qasim Shelimo. Hudhaifa Umri wake, chagua bahasha ya maswali. Hudhaifa tayari eh? Haya, Hudhaifa umri wake ni miaka 6. Ajiandae baada yake mshiriki wa kwanza kundi la juzuu 30, Amiri Bakari Abdallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم. إن الأبرار لفي نعيم.
إن الأبرار لفي نعيم.
إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين.
حسبك. وكذب بالحسنى.
وكذب بالحسنى فسنيسره لليسرى. فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن إلينا للهدى.
إن
إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى.
حسبك. صدق الله العظيم.
Mshiriki aliyemaliza ni mshiriki Hudhaifa Kasim, mshiriki wa mwisho kundi la juzuu 1, na mshiriki anayekuja kusoma hivi sasa jina lake ni Amiri Bakari Abdallah. Amiri umri wake ni miaka 19. Ajiandae baada yake Amiri mwingine huyu, Amiri Ayub mwenzangu. Watukufu wageni waalikwa, nipende kutambua vyombo vya habari ambavyo tuko navyo hapa. Tunayo Akik TV, hii ni television ya online inayomilikiwa na Ashabul Kahf, Naso TV, Khidma TV, Buko Media, Arkas TV, Mtoro TV na Nyiradi TV. Nyingine tulizokuwa nazo ni pamoja na Kai Media Tanzania, Mimbar TV, Alpha Pro, Qiblatain TV, Babdeo Miladu Al Amin TV, Tana Play TV pamoja na Mwangwi Blog.